Shekhe anaendelea anasema pia, je, inawezekana kweli na mantiki inaweza kukubali kuwa mwingi wa rehma na mwenye ukarimu ambaye ili awaoneshe viumbe wenye ufahamu uzuri wa neema yake na wema wa huruma yake na ukamilifu wa utawala wake, na ili awajulishe wamsifu na kumshukuru, anaumba ulimwengu kama kasri la kufanya dhifa la maonesho na mahali pa matembezi ambako kunaoneshwa aina kwa aina za neema nzuri na aina kwa aina za neema nzuri za milele na sanaa za ajabu za sanaa kubwa mno. Je, kweli inawezekana kuwa asizungumze na viumbe wenye ufahamu kuhusu neema hizo katika dhifa na kutowajulisha kwa njia ya wajumbe kuhusu kazi zao za ibada za kushukuru neema hizo na majukumu yao ya ibada katika kudhihirisha rehema zake na kumfanya mpendwa? Mwenyezi Mungu aepushe hilo mara 100.
Shukran sana Sheikh Abdullah kwa kuweza kutusomea kile ambacho Sheikh Said Nursi anaendelea kuandika katika mada ya 9 ndani ya kitabu cha Matunda Imani. Kumbuka tupo katika kitabu cha Matunda Imani tukiwa bado tunakijadili na kuweza kufafanua. Lengo na azma ni kuweza kuhakikisha kuwa msikilizaji unaelewa kile ambacho Sheikh Said Nursi basi ameweza kumaanisha katika kitabu hiki, lakini pia kuweza kuhakikisha kuwa biidhnillahi tutakapomaliza kukichambua na kukielezea kitabu hiki, basi imani yako pia itakuwa imeimarika katika namna moja au nyingine. Tukirudi katika maelezo ambayo au katika usimulizi ambayo Sheikh Abdallah ameweza kusoma hapa kulingana na mwendelezo wa mwandishi Sheikh Said Nursi kuhusiana na imani, akiweza kuzungumzia masuala mazima ya imani, na kama tulivyoona hapa nyuma kuwa kumwamini Mwenyezi Mungu kumeambatanishwa na kuweza kushukishwa kwa mitume, lakini mitume hao hao walikuwa ni wajumbe wa kuweza kutufikishia sisi dini ya Uislamu. Lakini sambamba na hivyo Allah pia kaweza kuleta vitabu au kaweza kushusha vitabu ambavyo vitabu hivyo aliweza kuwashushia mitume hao hao. Sheikh Yusuf, mimi naona maelezo hapa kidogo yananichanganya changanya. Kipi ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha katika kipengele hiki akiweza kugusia katika nyanja hizo ambazo ameweza kuzitaja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika nukta hii Sheikh Said Nursi ameelekeza mawazo yetu sote kwanza tumwangalie huyu Mwenyezi Mungu ambaye nguzo ya kwanza kama tuliyotoka nayo kule kumwamini yeye, na anaifungamanisha hapa baada ya kumwangalia vizuri huyu Mwenyezi Mungu na nguzo nyingine ambayo anaieleza baadaye hapa punde. Kwanza tunapoanza kumwangalia Mwenyezi Mungu, yeye ni mwingi wa rehma, mwenye ukarimu usio na mipaka, na haishii tu kuwa ni mwingi wa rehma, mwenye ukarimu usio na mipaka, anawaonesha viumbe vile vile, viumbe ambao wenye ufahamu kiwemo mwanadamu na viumbe wengine. Anawaonyesha Mwenyezi Mungu uzuri wa neema zake na vile vile upana na ukarimu na huruma zake. Anawaonyesha utawala wake, lakini pia anapenda Mwenyezi Mungu kuwahimiza na kuwashajiisha waweze kumshukuru, waweze kumsifu. Na kwa ajili hiyo tunaona kwa matendo anaongea na hao viumbe, maana lugha inayotumika hapa ya Mwenyezi Mungu katika utendaji wake ni kubwa sana, na lugha hii ni ya ukarimu na kuongeza neema zake, kama vile ni dhifa au karamu kubwa kabisa ambayo anaziweka katika ardhi, kana kwamba kusema kuwa mimi ndiyo Mungu wenu, mimi ndiye ninayewapeni kila kitu, na mimi ndiye mtawala, mnijue hivyo, mnishukuru. Ikiwa basi sasa tunakuja katika jambo hili ambalo lote linahusiana na kumwamini Mwenyezi Mungu na sifa zake hizo na neema zake. Ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo kwa matendo, kwa kufanya hivi, bila shaka akili haiwezi kukubali kuwa wapo wenye ufahamu wanaofahamishwa kwa matendo hivi, alafu asiweze au asitake kuzungumza nao hawa kupitia wajumbe ambao amewatuma, kuwafahamisha neema zake, ukarimu wake, lakini pia kuwafahamisha na yale yote muhimu wanayotakiwa wawe nayo, kwa maana ya majukumu wanayotakiwa kuyafanya kuhusu kazi zao za ibada, na kiasi ambacho yale anayoyakusudia yatakuwa yamefahamika vizuri sasa kwa lugha ya maneno, na lugha ya maneno hii kupitia wajumbe. Hapa msikilizaji wetu mwema, maana yake ni kuwa Mwenyezi Mungu anazungumza na viumbe pia kwa maneno ili waweze kufahamu yote ambayo anakusudia wayafahamu, na ili waweze kutekelezea vema neema hizo walizopewa kwa shukurani na kwa kumwabudu. Mwenyezi Mungu ameyafanya haya ili apendwe, ameonyesha upendo, naye vile vile ameonyesha mapenzi makubwa na mahaba makubwa, naye pia ana kwa neema zake anatutaka pia turejeshe mapenzi hayo, pia turejeshe shukurani. Kupitia mitume anazungumza Mwenyezi Mungu na waja wake. Mazungumzo haya ndiyo ambayo kwa namna nyingine tunayaita vitabu. Basi ukimwamini Mwenyezi Mungu uliyemjua hivyo, anayeongea Mwenyezi Mungu anayeongea kwa matendo, basi anaongea vile vile kwa maneno. Maneno haya ndiyo yanayoitwa vitabu, na hii ndiyo nguzo ya kuamini vitabu pia, inavyoambatana na inavyotegemeana na inavyoshikamana